You know, I am very surprised. I am so shocked. Huku nje watu wanasema ati kazi ya usoja, ati watu wanalipwa peanut. Sasa wacha niwaulize siku ya leo. Peanut, nani huwa hakuli peanut? Mimi sijawahi ona mtu mwenye hakuli peanut. So naona mpaka imebidi nitoe crown niweke chini ili niwaongeleshe. So today I want to talk to us. I want to talk to us because watu huku nje wanasema ati hiyo kazi hao watu wanalipwa peanut. Sasa wewe, peanuts ni tamu, nani huwa hakuli peanut? Sijui kuna wengine wanalipwanga honey ama wanalipwanga jam, sijui wanalipwa nini. This is what I want you to know. You know, before you got employed somewhere, you have to do your own research and see and get to be fully informed and fully aware how much you are going to earn. Don't generalize everything that ati hiyo kazi ni mbaya, hao watu wanalipwa peanut, wanalipwa peanut. Sasa leo ni tulikuwa na siku mzuri. I was in church and then nikakuja nikatoka church nikafika kwangu, nikakula wali, nikakunywa soda baridi. And let me tell you, hii kazi yenye mnasema ati tunalipwa peanut, hii kazi ndio nimesurvive nayo hii Nairobi for more than 2 years. Nalipa nyumba, you know, I have a very big house. I have one, there is one bedroom house, that is where I stay in. You see that? One bedroom house. Hapo ndani kuna bedroom, kuna sitting room, kuna choo na bafu, kuna sink. Alafu niko na studio yangu hapo ndani where I always address people from live. So kama ningekuwa nalipwa pesa kidogo, hiyo pesa inaweza lipa nyumba yangu one bedroom. Sasa ona mpaka saa hii mnaona vile natoshana. Unajua tangu nianze kufanya hii kazi saa hizi nimeongeza kilo karibu 20. Hata saa hii nakunywa green coffee nipunguze. Na watu huku nje wanasema tu huko watu wanalipwa pesa kidogo, ati wanalipwa peanut. Si peanut ni tamu, nani huwa hakuli peanut? Sijui wewe unalipwanga honey, sijui unalipwa Blue Band. So usisikie stori za watu huku nje. Wewe kama una kazi, fanya kazi yote yenye inapatikana, ukingoja kupata hiyo yako yenye inakupendeza, yenye ulisomea. Lakini usiteseke tu, uko tu hii Nairobi, unalala njaa, na wakati sisi wengine tunafanya kazi, tunalipwa, tunakula vizuri, tunakula vizuri sana. We are being paid some good amount of money, but people outside there, they are talking, they are talking. Alafu pia wewe umetega masikio, unasikia uvumi, unasikia uongo, alafu unaamini hii ni ukweli, alafu unaendelea kuteseka. Wacha kusikia maneno ya watu. Wewe mwenyewe ukitaka kufanya kazi yoyote, fanya research ujue ukweli. Wacha ati oh. Sasa juzi tulienda State House na watu wakanivamia wakasema, oh, hii pesa kidogo, ati hiyo pesa 6,000 unalipwa huko 9,000. Sasa hii Nairobi shamba ya mawe, shamba la mawe hii Nairobi, ukilipwa si shilingi 6,000 ama saba utasurvive nayo aje? Mimi nataka kuwauliza, how will you survive? Utasurvive aje na pesa kidogo kama hiyo? How will you survive? So before wewe uingie katika any institution, you have to do your own research. Ujue hawa watu wanalipwanga pesa ngapi, how is the working condition. Lakini ukisikia tu watu siku hizi wanaongeanga tu, wanataka wa trend. Sasa kitu tu yote tu bora tu wametengeneza content, alafu wewe unaamini ni ukweli. Waacha kuamini uongo. Hii kazi ni mzuri, hauoni vile saizi, hata saizi sikuli, I don't want to eat again. Nakunywa tu, nakunywa coffee, nakunywa. Yes, so you can see now I am in my office. Eh? I am now in my office to perform my duties. Eh? Hapa nyuma yangu you can see there is a TV here.
There is a lot of good things here. Alafu nyinyi huko mnaamini ati hiyo kazi ni mbaya, kazi ni mbaya, na hiyo ofisi vile inapendeza. I am in my office now to perform my duties. Wacha kusikia stori za watu, uongo za watu, alafu unaamini ni ukweli. Wewe ukiendelea kuteseka, wakati sisi wengine tunaendelea kuponda raha, kuishi vizuri, lakini wewe unaamini tu stori za uongo. Sasa wacha niwaambie, stop believing in lies. Unadanganywa tu huku nje, alafu wewe unaamini ni ukweli. Unaamini na unaendelea kuteseka. Mpendo, wachana na stori za watu, utaumia vibaya sana. Fanya kazi, pata pesa, enda nyumbani, ushughulikie maisha yako. Huku nje ukijiweka kwa maneno ya watu utaumia vibaya sana. We have been here for many years and the going is very fine. Yeah, so beloved people, I am private security officer and by the grace of God I am single. And we thank God for everything. So this is what I want to tell you this evening, that you don't need to listen to lies from people and continue suffering. Do not live a lie, do not live in lies. Utaumia vibaya sana. Utaumia vibaya sana. Utaumia mpendwa, utaumia, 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 utaumia. We thank God very much for a very wonderful evening. We really appreciate God very much for everything. It is such a wonderful day. Yeah, wapendwa, we thank God very much. It is such a wonderful day. The Lord has granted us once again, and we really appreciate Him very much for His goodness, His love upon our lives. I greet you all this evening wherever you are. Please kindly, you can receive my greetings wherever you are. Yes, we thank God very much. So I would like to say that this day my heart is full of joy for the far that the Lord has brought me from. The Lord has been so good to me. The Lord has been so gracious. The Lord has been so very faithful. And this far, I can testify to you that indeed it is good to trust upon the Lord. It doesn't matter what you are doing or the kind of job that you are doing, provided it glorifies God and it is not against the word of God, it is not against God. You know, you cannot just do anything in this life. First of all, you have to consider, is this job really good before God, or is it against God? Kuna kazi huku nje ukifanya utakuwa mnatenda tu dhambi. Kwa mfano sasa, saa hizi wewe umeokoka, alafu ati unaenda kufanya kazi kwa bar. You are going to serve the drunkards. You are going to wait on them. You know, kuna kazi huwezi fanya. Sasa kama wewe unataka kukua karibu na Mungu, unataka ukue ukimpendeza Mungu, ukitenda mema, huwezi kuenda kufanya kazi kwa bar ama uanze kuuza masigara, bangi, pombe, unafanya mabiashara. Hata biashara ukifanya, unafaa uangalie vizuri hii biashara inapendeza Mungu kweli na itanisaidia kweli kukuwa mtakatifu mbele za Mungu. Huwezi tu kufanya biashara yoyote. Huwezi kuanza kufanya biashara ya kuuza bangi, kuuza pombe, kuuza sigara. Huwezi. Ama uanze kufanya biashara ya kusafirisha bangi na pombe na bia na marijuana na kuber na chang'aa na busa. Huwezi fanya biashara kama hiyo ama kazi kama hiyo. Sasa unafaa uangalie vizuri kitu yote inafanya katika haya maisha, isikutoe karibu na Mungu, isikutoe kwa Mungu. Wacha chochote unachofanya hapa duniani Ikuwe tu ni kazi ambayo hata Mungu mwenyewe akiangalia anaona hiyo kazi yenyewe, hapo siwezi kuwa na lawama yoyote. Afadhali hata ukae njaa, lakini usifanye kazi yenye Mungu hapendi, kazi yenye Mungu hataki, na uombe Mungu atakusaidia, atakufungulia milango, utapata kazi tu mzuri. Najua saa zingine njaa inakuwa mingi, maisha inakuwa ngumu, hata hapa Nairobi. Hapa Nairobi kwanza wanasemanga ni shamba la mawe. So kitu yenye wewe unaweza fanya, wewe mtumainie Mungu, uombe, ukuwe mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Mungu hatakuacha uteseke. Mpendwa, Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa dhamani. Kwa hivyo ni hayo tu jioni ya leo, na Mungu ataendelea kutusaidia. Mungu awabariki sana wapendwa. Yeah, may God bless you all. Shalom, shalom.